Okay, zanto, leo tumekuona kwenye mnada hapa wa Wastara ambaye ni mtu wako wa karibu sana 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 sana. Kwanza tueleze kwanza uwepo wako leo kwa nini na ukaribu wenu ndio umekufanya kuwa hapa?
Amna, niko hapa kwa ajili ya kusaidia, niko hapa kwa ajili ya kujitolea pia. Na Max, niko hapa kwa ajili ya kuzichuma sawabu tu hivyo yani.
Yeye ndo alikualika ama?
Hapana, sijaalikwa, hii sijapata mwaliko kutoka upande wake, isipokuwa nimepata taarifa kutoka kwa mtu tofauti ambaye anakaribiana naye kidogo. Yeye ndiye amenipa nani huo wito, sema bwana kuna tukio leo linaendelea la Wastara liko 1 2 3 4 5. Akasema kwa sababu mazingira ya kujitolea sio shida, acha nisogee. Yeah.
Kwa nini hujapata taarifa kutoka kwake? Unasema by the way tunafahamu pia ni mtu wako wa karibu, tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii wakati ile mpo pamoja na nini. Kwa nini unasema hujapata mwaliko kutoka kwake?
Huenda mazingira ya umbali ambao kidogo mimi niko nao kulingana na mishemishe zangu na mishemishe zake ndio sababu kubwa ya kutopata taarifa kwa wakati.
Ya mawasiliano.
Muda kidogo tu katika mazingira ya mawasiliano, yani miezi michache nyuma. Yep.
Inatupa picha, ina connect dot kutokana na situation ambayo tumeiona hapa muda sio mrefu, wakati unaitwa kuzungumza, kutoa neno juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa, alinyanyuka kidogo akatoka pembeni na akarejea tena. Imetuonyesha ni kwamba hamko vizuri. Sijui tatizo linaendelea, kitu gani kinaendelea?
Da.
Yaani kwa wabongo wanasema anakukataa.
Sijui, mimi sijaiona. Kitu ambacho nakinukuu mimi ambacho nimekiona kwa haraka haraka, labda wakati nimepewa nafasi ya kuongea yeye alilazimika kunipisha katika kiti, ndio kitu ambacho labda mimi nimehisi. Kama kuna utofauti wa hapo, da, isemi sijaiona, sijui yani. Kwa sababu unajua vitu vingine wasanii tunapokuwa sasa hivi tunakuwa kama draft, huenda tukafanya vitu vingine si tusivione, lakini watu wa pembeni wakatuona. Kwa hiyo huenda likawepo, lakini isemi sijatilia akilini sana.
Leo mmesalimiana? Sababu toka unafika tunakuona hakuna ile ya hamjasalimiana.
Kiukweli hatujasalimiana, kiukweli hatujasalimiana. Na huenda labda kwa sababu ya mimi nimefika nimekuta jua shughuli iko katikati, sijui imeanzia wapi. Kwa sasa hata mazingira watu ambao nimepata nafasi ya kuwasalimia pia tumesalimiana juu juu tu hivyo. Watu kidogo labda niliokaa nao karibu ndio nimeweza kuwapa mikono na design kama hizo, lakini walio wengi tumesalimiana kwa ishara, ingawa mimi naye nadhani hata hatukuangaliana vizuri kwa design kama hizo. Kwa hiyo sikumsalimia na wala hakunisalimia.
Huenda labda zaidi, huenda labda zile drama ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ukionekana na Nicole, umeonekana pia na Binti Kiziwi hivi karibuni, yani imetengeneza mazingira ambayo sio mazuri pia kwako.
Zigo Nicole, zigo la kimataifa.
Sidhani. Sidhani kama kuna changamoto ni zingine tofauti na hizo, kwa sababu sisi maisha yetu ya wasanii huwa yanajulikana na yanaonekana jinsi yalivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine vikitokea kama maisha ya kifamilia huwa hatushangaani na hii ilikuwaje, tunahadisia mwisho siku hapa na poa. Lakini kwa hili labda kuna vitu vingine tofauti na hivyo, lakini hiyo sio sababu.
Yaani
Okay, Zedi, leo ni siku ambayo pia ni special kwake Wastara na ni kitu ambacho pia anaongeza credit kwenye maisha yake na ni jambo la busara kwako na kwa jamii nzima kwa ujumla. Sasa unaliwekaje clear hili kwa sababu ni jambo ambalo pia ni la thawabu kidogo.
Mi binafsi mpaka nafika hapa maanake pia kwamba kinyongo sina. Sasa upande wake sijui, na kama kuna dosari ambazo pia mliziona sijui kama nafsi yake na kinyongo na mimi au la. Kama ni hivyo sidhani kama itakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu tuko hapa pia ni sehemu fulani ya ibada katika hali ya kujitolea. Kwa hiyo kama yuko hivyo basi mimi nasema safishe nia yake tu hivyo, kwa sababu pia kuwa na kinyongo na yaani mambo mengi huenda akajifunga, lakini nafsi ikikunjuka vitu vingi vinakuwa na heri na wewe, hata ili jambo ambalo amelifanya pia. Kwa hiyo akunjue nafsi yani.
Uko tayari tumuite pia?
Sasa hilo lingine baba. Hilo lingine hilo.
Taarifa zilizokuwepo kwamba Zedi unapigwa sana na Wastara. Na tukiachana na ile kwamba kumshika kiuno Nicole, wewe ulikuwa unachukulia ni jambo poa sana kumshika kiuno. Sasa sijajua kwa nini ulichukulia binafsi poa, lakini pia kuna issue ya kupigwa sana na Wastara. Hii ikoje?
Yanapigwaje kwa mfano? Hebu ifafanue kidogo ndugu yangu.
Yaani kwamba anakupiga, yani kwenye tukio kama lile la Nicole tunasikia kwamba wewe yani wewe anakupiga kwamba labda ukirudi nyumbani ama mkikutana.
I say. Hii kali ya simu. Da. Ngombe kitu. Kwa mfano kama ni maisha ya mahusiano, siku zote wababe, wanaume wababe ni mara chache sana kupigwa na wake. Yani ni mara chache sana kuwapiga wake zao wanaume wababe, lakini wani wenye nguvu, wenye uwezo kufanya chochote kwa pengine kwa mtu ambaye yuko chini yake kwa nguvu na kwa uwezo. Mara nyingi huwa ni wachache sana wa maamuzi wanapokuwa katika mazingira ya kinyumbani.
Tofauti na wanaume ambao pengine huenda kuonekana wa kawaida. Huenda wengi wao ndio huenda labda kwa ni watu ambao wenye kuwapiga sana wake zao. Kwa hiyo inategemea ukisema ananipiga labda kwa mfano ananipiga katika mazingira gani labda.
Tumesikia.
Kuna vile vimakofi vya mahaba labda kwa mfano, sawa.
Kwa hiyo unapigwa, unakiri kwamba unapigwa.
Kwa hiyo huwezi kusema siwezi, hilo siwezi kujibu ndugu yangu kwa sababu da
Yale ya kawaida unapigwa. Twende sawa.
sijawahi kupigwa na mwanamke, lakini pia inategemea upigwaji huo upigwaji wa namna gani. Kuna upigwaji wa kuzidiwa nguvu, lakini pia kuna
Sio kwenda kushtaki, ni ule wa kawaida kwamba amekuadhibu kutokana na kosa ulilofanya kwa anakupiga.
kwa kunipiga. Kwa kunipiga hapana isee. Da.
Na Zedi, vipi kuhusiana na ile umerudiana na Binti Kiziwi?
Hamna bwana.
Jibu ni yes au no.
Da.
Huyu ni lover boy baba. Hakuna yes no.
Hamna bwana, sio design hizo.
Kwa sababu mmeonekana mko close sana sasa hivi na
Yote ni mizigo yake Nicole.
Hamna bwana, washikaji tu. Si ni kama unaikazia.
No, yote ni mizigo yake Nicole, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyewahi kubali.
Hamna, hamna washikaji. Hamna bwana.
Kwa mfano ulikuwa na Nicole ukamshika kiuno, lakini bado ukamkataa. Ina maana kwamba utakoniambie wewe zaidi ya mtu umshike tu, uende kwa wema ukamshike tu kiuno, ukinganganie kiuno mpaka umuingize kwenye gari, afu niambie tu ni ushikaji. Ushikaji gani unakuwa hivyo?
Sasa nikwambie kitu, vitu vingine unajua mkivitafsiri deep inakuwa ni shida, lakini kwa sisi wenyewe ambavyo kulingana na situation jinsi ilivyo kweli ni kawaida.
Kushika kiuno.
Kwani kiuno si kiungo tu kama mkono?
Kumbe. Kwa hiyo ulikuwa unatafuta nini pale kwenye kiuno?
Kiuno kiungo tu. Unajua nikwambie kitu kamevaa zile mchuchumio, sawa. Sasa kwa mazingira yake yeye mrefu, mimi mfupi. Sasa kwa mazingira ya kusema ni mcontrol ile aingie katika gari, nisingeweza kumshika kichwa, kushika ile, yani bado ingeonekana iko tofauti. Kwa hiyo nimeshika kulingana na mazingira yangu jinsi nilivyo, sawa.
Ukashika kiuno.
Da. Yeah, I say.
Kwani Zedi wewe huwezi kudate na mtoto kama Nicole? Nicole by the way ni mzuri ujue, mashallah Mwenyezi Mungu amemjalia.
Mchagua jembe sio mkulima bwana. Huenda kwa yeyote ambaye anaenda, ambaye nimejisikia kuwa naye naweza nikawa naye.
Ni vitu vyako vile.
Sisemi kama ni vitu vyangu, huenda kila mwanaume ana hobi yake, lakini sishindwi kumiliki mwanamke kama yule au zaidi ya.
Ni sehemu ya vitu vyako ambavyo unaweza kuvicontrol.
Sisemi sehemu ya vitu vyangu, sehemu za hisia, kwa sababu hisia inaweza ikawa hivyo. Sometimes unaweza kusema labda pengine mimi hobi yangu bwana viportable, lakini kulingana na situation jinsi zile maisha yalivyo, hebu ngoja simu nibadili kidogo flavor nini, nichukue ile nyama nyama kidogo, design kama hizo hapo.
Ile ni mizigo yako.
Inawezekana, inawezekana.
Okay, Zedi sawa. Kitu ambacho pia amekifanya leo Wastara na by the way ni kitu ambacho pia kina mwendelezo, labda uko tayari kwa ajili ya kumsupport na vitu kama hivyo?
Mimi binafsi kwa hali yoyote nitamsupport, na tayari niko katika mchakato sasa hivi wa kutengeneza bima nyingi kwa ajili ya watoto, na ndio kitu ambacho niko nacho, kwa sababu hata mazingira yangu nilipozaliwa Kigamboni ni sehemu ambayo ina mayatima pia wengi, lakini misaada imekuwa hafifu. Lakini nikasema pia nikisaidia upande wa nani wa afya ni bora zaidi, wengine watasaidia majukumu mengine tofauti, na kama nitakuwa nacho nitaongeza, lakini kwa Wastara haijalishi kama tuko sawa sawa au tuna dosari, lakini swala la mimi kusaidia liko pale pale.
Okay.
Yep.
Sawa. Hivi umekuja na usafiri gani leo hapa?
Zipo gari ambazo nilitoa kwa ajili ya huu msafara wa Wastara, umsaidie, na mimi mwenyewe pia nimekuja na gari nyingine ndogo tu.
Okay. Kwa hiyo ile gari siku hizi naendesha, maana mara mwisho nimekuona nayo
Gari gani unazungumzia?
ile pale ile Harrier.
Hii nimewakabidhi kwa ajili ya nani, masuala ya nani ya kusaidia saidia vitu vyao hivi.
Okay.
Ingawa sikuambiwa kama nakuja kusaidia. Yaani bwana tuazime gari bwana kwa sababu tunaelekea kidogo. Kaambia sawa. Lakini mwisho wa siku kuja kuuliza nataka gari nitoke, naambiwa kuna issue ya Wastara kwa ndio sababu kupata pia nani kujua kuifahamu issue vizuri. Nikasema basi sawa nitakuja hiyo sehemu.
Kuna kitu hapa sio bure.
Huenda nyinyi ndio mnakiona zaidi.
Inabidi familia ikae.
Kwa hiyo Zedi una magari mengi sana, mpaka unatoa unazima magari.
Mziki unalipa.
Sio mziki bwana. Maisha mengine tofauti nje ya mziki. Na gari zaidi ya mbili, zaidi ya tatu zipo, lakini kwa maisha mengine tofauti ya sanaa. Sijanunua gari bado kupitia sanaa kwa wakati huu.
Okay.
Yeah.
Basi sawa.